Yaani alionikuta huko ni makubwa sana.
Yale kukuta ni
Yaani katika pita pita yangu mimi huko mtaani nimekutana na wifi yako. Wifi yako Edita alichonifanyia mimi sijapenda. Edita kunikunja mimi uchochoroni na kunipiga mabapa upanga. Chanzo kisa jana tumetoka uti mimi na wewe. Kwa hiyo lile swala hili limemuuma sana. Kwa hiyo kufika pale kaamua tu kunipiga mabapa upanga, na alichoniambia kingine kwamba bado ataniua. Sasa kwa hiyo mimi nahofia sana maisha yangu juu yako wewe, kuwa na wewe kama hivi.
Kazembe Mwando. Hivi kwa nini nyinyi wanaume wawili hamjiwezi? Eh? Kwa nini nyinyi wanaume wawili hamjiwezi? Yaani mwanamke huyo huyo mmoja, Edita huyo huyo, akukunje wewe, amkunje mdogo wake. Hivi nyinyi ni wanaume wa aina gani? Eh? Nani atakayenitetea mimi? Kama nyinyi wanaume wote mnaburuzwa, wote mnaburuzwa. Mimi mwanamke nitafanya nini?
Hapana, ukisema hivyo unakuwa unakosea. Sio kwamba mimi nashindwa kumpiga au sina nguvu za kusema mimi kupambana na yule, hapana. Isipokuwa bali tu naamua kuheshimu, kwa sababu najua nikisema eti mimi nichukue nadhani kama yule anavyonikunja tupigane, itaonekana dhahiri kabisa mtaani hapa mimi natembea na wewe humu ndani. Na ikiwepo wewe una mume wako afu ndiye baba mwenye nyumba wangu. Kwa hiyo isitoshe mimi nakuwa tu naheshimu, ndio maana naamua kuficha hii siri. Kwa hiyo unavyosema sio labda kumpiga kufanyaje, ndio tutadhihirisha kabisa mtaani. Lakini naamua tu mimi kuficha siri.
Pigana, pigana kwa ajili yangu mimi, pigana. Umeelewa eh? Pigana. Yule mdogo wake namiliki mimi, sio yeye ananimiliki. Umeelewa eh? Wewe mtu yeyote akikuletea ujinga ujinga huko, piga, fumua, afu anifuate mimi. Wakinifuata mimi sasa nitajua nafanya nini. Umenielewa? Wewe ndio mwanaume ninayekutegemea bwana. Kwa nini Edita, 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 Edita? Hivi ana nini huyo Edita, huyo Edita? Kwa nini anifuate mimi? Kwa nini anifuate mimi akanikunja huyo Edita? Sasa mara nyingine ukikutana naye piga. Yaani wewe piga, mimi nimekuruhusu. Piga. Aje na huyo ndugu yake awepo hapa, waone nitakachowafanya. Yaani kuna kufa yeye huyo Edita na huyo ndugu yake, namiliki mjengo wote huu. Tunaishi na wewe. Umenielewa?
Sawa, nimekuelewa.
Ehe, kwa hiyo ni mwanaume, kunja, pigana.
Sawa, nimekuelewa.
Nakuaminia.
Sawa. Sawa.
Basi nyanyuka kapumzike.
Sawa, haina shida.
Mwanaume mshamba mshamba.
Lakini umeniruhusu mwenyewe atakachowafanya utanipeleka polisi.
Yangu vipi?
Kama kawaida.
Fresh, niambie.
Ah, fresh.
Kwa hiyo
Kwa hiyo nini tena?
ile swala langu nilikwambia, kwa hiyo hujalifikiria au hujalitendea kazi.
Lecho, hujaacha tu, mimi nilijua umeshapotezea.
Sana anzaje kwa mfano kuacha mimi napenda kweli.
Ah. Acha mambo yako bwana. Hivi upo serious kabisa?
Ndiyo, kwa hiyo unahisi nakuongopea au?
Lakini Lecho, si unajua kama mimi mke wangu nampenda jamani.
Kazembe. Kwa nini muda wote na masuala ya mke wako bwana, achana masuala ya mkeo.
Ngoja ngoja. Hapa tupo njiani bwana, sio vizuri kwa watu wanapita. Sikiliza Lecho, mimi mke wangu nampenda sana, tena sana. Yaani umenipa wakati mgumu. Unafikiri mimi nitafanyaje sasa?
Hebu achana masuala ya mkeo. Ukikutana na mimi masuala ya mkeo achana nayo. Hem, tuongee kwanza mimi kama mimi. Kwanza mimi na kasoro gani Kazembe?
Kwa kasoro hauna kasoro. Si unaona kweli mtoto Black Beauty, rangi ya Kiafrika, lakini sasa Lecho tatizo ndo hilo. Mimi mbona ningekukubalia tu. Swala jepesi sana hilo lilikuwa, lakini mke wangu bwana, mke wake alikaa hapa. Sasa mimi nafikiri nitafanyaje?
Kazembe bwana, achana na masuala ya mkeo. Mimi nakupenda kweli. Kwa hiyo ndio kuniambia tokea siku zile hujalifikiria wala hujaliwaza kabisa kichwani mwako swala hilo.
Mimi nilisema sio kufikiria, yani nilipotezea kabisa.
Hebu acha Kazembe.
Sema nini Lecho? Nitajifikiria.
Tena.
Inabidi nijifikirie tu kwa sababu nakuona upo serious. Ngoja nilifanyie kazi alafu mimi nitakujibu.
Sasa kwanza jambo gani hapo lilokuwa gumu sana baki kiasi kwamba ukasema kwamba ufanya hivyo?
Usifanye. Ngoja Lecho, usifanye hivyo njiani hapa.
Sasa njiani kwani kuna nini? Kuna mtu anatuona?
Lakini kama unanishawishi shawishi hivi eh?
Ndio hivyo.
Sema nini? Ngoja tutaangalia, sasa unajua nitakujibu.
Kuwa na amani.
Basi fanya hivyo.
Sawa, sijali.
Usiniangushe basi.
Unanishawishi yani unakuja ile.
Mimi sitaki tena tukikutana uniambie kwamba hujalifikiria.
Amna,
Mimi nataka tukikutana tena ni mambo mengine tena.
tunamaliza tu. Sawa, usijali.
Basi ngoja niende mara moja.
Hapo usijali.
Hapo.
Simuulizi tena bwana, mimi nitaamua tu sasa hivi. Naona mtoto kweli upo serious. Kweli tunamuona Lecho huyo. Na Mwenyezi Mungu kakujalia sana. Haya bwana. Mtoto upo serious au ananitania huyo? Mtoto naye kajaza Lecho kwa nini? Lakini kwa mke wangu hapana. Mimi nimemridhisha tu, siwezi kumwacha mke wangu. Mimi nimwache mke wangu yule? Ah we. Kwanza sioni mwanamke mwingine yoyote hapa duniani. Kwanza naona kama mwanamke yupo peke yake tu. Au mwache mkeo mimi? Ah, hapana, sijui. Haya bwana.
Shoga yangu umevaa kilemba cheusi.
Kilemba cheusi tena shoga yangu. Kilemba cheusi shoga yangu anishangaa.
Aha.
Mwenzako nina jambo linanifurukuta. Hivi jambo la Kazembe ulijui? Na mke wake?
Nini?
Ah, Pendo bwana usinichanganye na wewe. Wakati ameenea mtaa mzima huu, hujui?
Aka shoga yangu sijui. Jambo gani?
Ah. Wakati patapakaa pote hapa. Mtaa mzima wote unajulikana Kazembe. Ina yule mpangaji wake anamchukulia nani mke wake. Sasa sikiliza nikwambie. Yule Muhando mpangaji wake Kazembe si unamjua?
Namjua vizuri mwana.
Sasa yule mpangaji wake Kazembe yule anatembea na wifi yangu, mke wake na Kazembe.
Ah?
Yaani kila siku analala kwenye kitanda kile kile, akipika chakula anamwekea, kila kinachofanyika
Anawekewa Muhando.
Muhando. Asikie, afanye chochote, afanye chochote, mwambie Kazembe bwana wewe hivi uko hivi na hivi mwanamke haelewi. Yaani haelewi tena haelewi mpaka nasikia uchungu. So nishangae Chikilemba. Shoga yangu Chikilemba sijafiwa na nafuu ningefiwa. Jinsi ilivyokuwa na mawazo hapa. Na haibu mtaa mzima kuhusu mdogo wangu yule. Watu tena chumbani akidai hela ya kodi, nikwambie wifi yangu yuko juu. Usimdai huyo. Ana matatizo gani kwani? Mbona tunaelewana vizuri? Upo. Yaani anavyonitetea yule mwanamke, yule mwanamke.
Shoga yangu itakuwa sio bure huyo. Au unasemaje hapo?
Kweli, kweli. Nafikiri Pendo sio bure. Sasa nashangaa sema na mimi nimekwama wapi? Eh? Mpaka nikashindwa kumuopoa mdogo wangu, lakini bado sijakwama, napambana. Hivi shoga wangu nashukuru ulivyofika. Labda utanigea ushauri tufanyeje?
Sasa sikiliza nikwambie. Huyo niachie mimi.
Sawa.
Nisikilize mimi shoga yangu. Tukawapi tumfuate kule kule.
Ndio ninavyokukubali mimi hapo tu Pendo, kwa sababu hunaga baya.
Hey.
Nakukubali kwa hilo tu, naona tunalimaliza. Sasa shoga yangu tunalifanyeje?
Mimi nakusikiliza, tunatakaje?
Unalisikiliza leo hii, mimi nataka tunyanyuke mguu wako mguu wangu mpaka pale tukalichemshe bila mafuta wanasemaga.
Unakosemea mbali. Mimi shoga yangu ninapenda ugomvi kuliko kula. Kama vipi tuondoke?
Wewe ndio maana nakukubali shoga yangu.
Nimekwambia tuondoke.
Tuondoke. Ngoja nifunge geti shoga yangu.
Funga tutoke.
Tukamtengeneze huko.
Yaani hiyo tukifika tumuulize. Mimi ninavyomtamani huyo mtu kama huyo.
Nataka kujua leo hapa. Sisi wa
Laizoni.
Hii mambo fresh inakuwaje?
Poa vipi? Fresh niambie.
Bwana upo?
Nipo bwana dimu hivyo.
Bwana, bwana unajua bwana nilitoka bwana, si unajua tena mambo wanaume sisi mara huku mara kule.
Ah?
Umenenepa.
Kweli?
Fresh boda boda hiyo. Niambie.
Laizoni, ninalo la kuongea.
Vipi kijijini kuna maendeleo gani?
Maendeleo kama unavyoyaona.
Ndio.
Tupo. Unaondoka, unarudi kama unavyotuacha ndio unavyotukuta.
Ndio.
Sie tupo ndo kama hivi tulivyo. Ila Laizoni, unajua kuna jambo linanichanganya sana katika akili yangu.
Jambo gani tena la kuchanganya jamani?
Kazembe.
Ha? Kazembe?
Laizoni, kwa kweli mimi tu niache tu niwe tu mkweli. Mimi Kazembe nampenda. Tena nampenda, nampenda kweli kweli. Na nimeshamfikishia ujumbe lakini naona tu rafiki yako bado ananizungusha, yani anipe jibu lilikuwa kamili. Sasa sijajua, yani ananifikiriaje.
Yaani unamaanisha kwamba Kazembe umemtokea alafu hajakupa jibu.
Sana. Yaani ndio hivyo ukikutana naye kama unavyomjua mambo yake, yani anipe jibu lilikuwa kamili. Lakini Kazembe nimemuelewa.
Basi sikiliza. Sijawahi kuharibu misheni yoyote mitoka nizaliwe. Hiyo misheni naikamilisha ndani ya usiku.
Ah?
Majibu nakuletea.
Kwa hiyo mimi ndo nakukubali.
Hawezi kukataa, hawezi kukataa.
Au mkeo anamdanganya danganya. Hivi mkeo anakuingia kwa, yani anakuingia vipi wewe? Sio kwa mwili, sio kwa sura kama kawaida, kwa kipi? Kwa hiyo sijali, niachie mimi hilo swala.
Basi ndio hivyo bwana, kaa naye chini, muongea naye. Yaani kwa kweli ninakosa amani mtoto wa mwenzenu.
Usijali. Yaani wewe usijali yani.
Kweli.
Unamkamata yule.
Basi mimi nakuamini.
Unaruka naye yule. Akukatai ngo.
Mimi najua wewe ukaniangusha.
Ah, mimi. We sifa.
Odi. Odi. Ndio huyo shoga yangu. Ndio huyo shoga yangu.
Makubwa.
Huyo ndio unayemwona anahangaisha mtaa mzima huyo. Huyo.
Ndio huyo.
Huyo shoga yangu.
Bibi kama huyo asiotulia na mume wake kuchukua wapangaji na usi shoga yangu.
Huyo.
Mwanamke wewe huna hata haya. Wala hujui vibaya shoga yangu, mume wako kutosheleza kuchukua na mwingine nje. Haswa kibaya mpangaji wake shoga yangu.
Huyu shoga yangu unavyomuona ni malaya haloshindikana. Huyu unavyomuona hapa. Hasikii, haambiliki kwa Muhando. Muhando mpangaji. Sasa leo ndo tumekuja kivingine. Shoga yangu ndio huyu, kama labda hujui.
Kwani ana matatizo gani kwa bidada kama huyo asiotulia na mume wake? Akutosheleze mumeo mpaka kumchukua huyo Muhando hivi wa Muhando ana nini? Mwanamke kakaa sura ndogo, kakovu, sura nyeusi.
Una taa haya.
Bibi limemshuka hata la kufanya hana. Aya, kwa Muhando unapata nini na mzala mume wako?
Anakugea nini huyo Muhando? Na Muhando mpangaji wako. Kinachokufanyisha wewe ulale na Muhando kitu gani? Una haya? Huyu hajafundishwa kwao.
Inawezekana.
Inabidi tumfundishe sasa. Inabidi tukufundishe.
Yaani kaka mwanamke anaonekana taibu yani. Kaka anacheka cheka tu. Alifanya na dharau. Sasa sijui ana nini sijui.
Mwangalie. Huyo unamuona amesimama hapo. Unabadilisha nini? Ndio shida ya karibu yako.
Kwa hiyo ndio mwanamke asotulia mume wake.
Mke wangu, mimi nampenda sana mke wangu bwana Lezoni. Wewe unafahamu jinsi gani mimi ninavyompenda mke wangu?
Yaani wewe jamaa. Yaani wewe kila kitu ovyo. Wewe umeng'ang'ania mkeo, mkeo, mkeo. Hivyo mkeo anaweza kumpata ule Lecho. Kwa kitu gani?
Ah, we.
Na ule msana jinsi alivyo mazingira hayo wana yule kakupenda kweli ujue.
We, Laizoni. Sasa mke wangu mimi ndo mfananisha na Lecho?
Kwa kipi?
Mke wangu mimi, yani mimi sioni kama kuna mwanamke mwingine yeyote duniani hapa zaidi yake. Wote mimi naona kama wanaume tu. Kwa mke wangu mimi kwa na Lecho Laizoni hilo swala haliwezekani. Tena haliwezekani kabisa.
Yaani wewe jamaa wewe, yaani wewe kila kitu wewe kitu cha ovyo tu.
Mnamba. Wewe unataka urafiki wetu mimi na wewe ufe? Kwa sababu unaona umelishikilia ile jambo, mimi nakwambia sihitaji. Unaona unalazimisha, unataka urafiki wetu mimi na wewe ufe.
Sikiliza, unajua vitu anavyokufanyia mkeo. Na wewe huyu amekuelewa. Mchukue yule mradi mkeo kidogo apate na wivu, apunguze punguze visa vyake. Umeona hiyo? Fanya hivyo ninachokwambia mimi. Wewe Lecho unamwachaje? Mo Lecho unamwachaje? Mwenye kitambo ulikuwa unamwangalia angalia, sema ndo hivyo kakupenda wewe nini?
Umesikia Laizoni? Unajua Lecho kwanza mnaendana na wewe. Yaani wewe Lecho ndo type yake, yani mpele. Lakini kwa mimi Lecho hapana. Mimi bwana nipo na mke wangu, nipo na mke wangu tu.
Hamna. Hamna.
Sio mtu mwingine yoyote, sitaki.
Mimi bwana, mimi leseni yangu ndogo, siwezi kuendesha magari mikubwa kama ile. Mwenyewe unaelewa.
Ah, kwani unambeba mgongoni bwana eh?
Hata kama angalia.
Bwana Laizoni.
Basi sikiza kwanza ndugu yangu, lakini naomba kwanza lizingatie hilo. Zingatie hilo.
Sawa, nitalifanyia kazi, lakini Lecho naye kidogo yule mtoto kaumbika akitembea huku nyuma sasa sijui namba 8 sijui namba 11.
Sasa mfanishe na mkeo mifupa mitupu.
Ah, sawa.
Kimeyoyoka fyonzo. Fanya hivyo wewe.
Acha mambo yako, acha ujinga. Sema tutalifanyia kazi.
Poa poa.
Poa. Huyu Lecho, huyu Lecho, Lecho, Lecho. Yaani niwe naye tu, eh? Inzi kufia kwenye kidonda, sio ujinga. Lecho. Anaweza kanaona kama mimi sifanye kazi na wewe utajitahidi tu. Sawa.
Hizo tungemchamba yule.
Yaani leo kwanza tumefanyisha jambo dogo tu. Yaani pale. Baba